Mchezaji kama Morrison. Morrison angekuwa na discipline nzuri, asingekuja kucheza mpira Tanzania na wala asingebaki Afrika. Yaani yule ingekuwa labda sasa hivi ni wale wachezaji ambao unasikia wanatajwa labda kujiunga na Manchester United, si Chelsea, si Bernard Morrison.
Bernard.
Yaani angekuwa na kipaji kizuri, angekuwa na discipline nzuri. Kwa kipaji chake ingekuwa ni wachezaji ambao sasa hivi tunasikia wanatajwa na West Ham huko, Manchester United labda, Arsenal huko labda, Barcelona, Madrid pengine. Umeona, kwa sababu ya kipaji kikubwa alichonacho. Lakini kichwani kwake ameshindwa kuwa na uwezo mzuri wa kuchanganua mambo na kuweka discipline kwenye kipaji chake. Na ndio maana leo namkuta hapa. Ndio maana ukiona kwenye mataifa mengine ana kashfa kashfa za nini na za hapa na pale na nini. Kumbuka Simba wakati wameenda South Africa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walizuiliwa kuingia South Africa kutokana na kashfa zile ambazo zilikuwa zinamkumba. Kwa hiyo kuwa na kipaji ni jambo la kwanza. Kipaji chako kukusaidia ni jambo la pili. Ambapo sasa kusaidiwa na kipaji chako lazima discipline iwepo. Ukiwa huna discipline huwezi kudumu kwenye ule ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini discipline zinasababisha washindwe kufika kwenye level ya juu. Ndio mtu kama Morrison pia discipline yake sio nzuri, na ndio maana ameshindwa kufika kwenye level ya juu. Lakini hata leo hii Tanzania unaona kina Max Nzengeli tunawataja hawa, uwezo wao hawamkuti hata Bernard Morrison. Morrison ana kipaji kikubwa mno, ana uwezo mkubwa mno. Hakuna kocha ambaye atamani kuwa na Bernard Morrison. Lakini sasa yani kichwani kwake yani ana tabia zake ambazo yani very unique ambazo sio nzuri kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ile inasababisha makocha wengi wafanyeje? Wamtoe. Lakini na uhakika leo Morrison akitulia, ana uwezo wa kwenda Yanga akaingia kwenye kikosi cha kwanza, ana uwezo wa kwenda Simba akakaa kwenye kikosi cha kwanza na akacheza. Shida yake tu ni hiyo moja, kwamba tabia zake zinasababisha watu wakae mbali na yeye.